Kwanza nianze na alipomalizia Mheshimiwa mbunge, tumweleze kwa nini kambi rasmi ya upinzani tuna mashaka. Mheshimiwa, mimi ni mbunge awamu ya pili ndani ya bunge hili, na miaka yote yalipokuja masuala yanayohusu pesa nyingi kama hizi tulitilia mashaka. Tulitilia mashaka swala la Meremeta, tulitilia mashaka swala la Kagoda, Escrow na IPTL. Ni wabunge wa upande huo huo walisimama wakasema IPTL ile pesa ilikuwa ni pesa ya watu binafsi, na Mheshimiwa Rais akaongea na wazee wa Dar es Salaam akawathibitishia kwamba wakati huo Mheshimiwa Jakaya Kikwete kwamba ile pesa ilikuwa ni pesa ya mtu, ya watu binafsi ya uhusiano na serikali. Leo tunavyoongea wakurugenzi wa IPTL wako magereza kwa zaidi ya miaka 2 kwa pesa ambazo kambi rasmi ya upinzani ilitilia mashaka na mashaka hayo yakapuuzwa ndani ya bunge, na leo kuna watu wanaitwa wezi wamepewa kesi ya hujumu uchumi na utakatishaji fedha na wanaendelea kuteseka magereza. Na uzuri jana Mheshimiwa Rais amesema walaaniwe wale wanaoweka wenzao magereza muda mrefu, na mimi naunga mkono azimio la Mheshimiwa Rais kwamba walaaniwe wanaosababisha watu kukaa magereza muda mrefu, hata kama ni Mheshimiwa Mbowe alaaniwe, na hata kama ni rais mwenyewe ama ni DPP ama ni wewe Mheshimiwa Spika ama ni mimi, tulaaniwe wote tunaosababisha watu kukaa magereza muda mrefu kwa kesi za kubambikiwa. Kwa hiyo Mheshimiwa, najenga kwanza hoja kwa nini mashaka yetu ni msingi kwenye pesa kama hizi. Hii sheria tulipitisha mwaka 2016-17 ilikuwa ni sheria ya kuondoa motor vehicle license kutoka kwenye kulipia dirishani kwenda kwenye mafuta. Sasa wasiwasi wetu nasema uchaguzi ni kesho kutwa na tunaona mnavyolilia hela kwa mabeberu. Sasa tunasema pengine hizi pesa wanataka kwa ajili ya uchaguzi ziwasaidie, pengine hizi pesa kwa sababu Stiegler's Gorge imewekewa mguu, sasa pengine wanataka pesa kwa ajili ya kusaidia mambo yao.
Taarifa, taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa.
Mmeanza.
Taarifa.
Mheshimiwa Lema, kuna taarifa. Mheshimiwa Goodluck Mlinga.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimpe taarifa mzungumzaji anayezungumza. Kweli tunakubali Mheshimiwa Lema ni mbunge wa awamu ya pili, lakini katika rekodi zangu hapa zinaonyesha muda mwingi alikuwa akitumikia adhabu za bunge na muda mwingine alikuwa jela. Kwa hiyo hana uzoefu wa kukaa ndani ya bunge muda mrefu.
Mheshimiwa Lema.
Mheshimiwa Naibu Spika, napokea taarifa na wale wale wanaosababisha wenzao wafukuzwe bungeni kwa kuonewa, twende kwenye azimio la rais na wenyewe walaaniwe. Wale wote ambao wanasababisha wenzao wateseke waondoke ndani ya bunge lile, yani mtu yote anayeonea alaaniwe. Kwa hiyo napokea taarifa yako na tukubaliane kwamba na wenyewe wale kama walihusika kwenye kamati, kama ni kiti kumuonea mtu walaaniwe. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nasema hivi,
Mheshimiwa Lema, kwa sababu wewe huwa unasoma sana Biblia, hiyo laana lazima uiweke mazingira ambayo hata wewe mwenyewe unayesababisha watu wengine wafanye maamuzi na wewe ikupate. Kwa hiyo usiwe mtaalamu wa kugawa laana alafu wewe mwenyewe hutaki ikupate. Kwa hiyo na wewe mwenyewe pia ikupate kwa yale ambayo unasababisha watu wafanye maamuzi ya kukuweka ndani, maamuzi ya kukutoa nje, yote hayo pande zote mbili inakuwa inapendeza zaidi.
Mheshimiwa, na mimi kama ni sababu ya watu kupata tabu nilaaniwe, na wewe kama ni sababu ya kufukuzwa watu bungeni ulaaniwe. Haina shida Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nachosema tunajenga haya mashaka, na Mheshimiwa wabunge mtuelewe, haya mashaka tunayajenga kwa sababu moja tu ya kwamba hili azimio linakuja wakati Asadi kaondolewa ofisini, na sisi tuna mashaka makubwa sana, na bunge hili lilikuwa na imani na Profesa Assad. Sasa tunasema hizi pesa ni nyingi sana, isije ikawa Mheshimiwa Naibu Spika, isije ikawa baada ya bunge hili ama awamu ya utawala wenu akatokea rais mwingine akaandika kitabu kama alivyoandika Mkapa. Mheshimiwa Mkapa ameandika kitabu, amefanya confession, lakini taifa limeumia, taifa limepata hasara. Sasa wasiwasi wangu
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Lema, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Peter Serukamba.
Nataka kumpa taarifa Mheshimiwa Godbless Lema, taarifa hii ambayo tunaiongelea ambayo ni ripoti ya CAG, aliyeisaini ni Profesa Assad.
Mheshimiwa Lema, kabla sijakuuliza kama unaipokea taarifa hiyo, umemtaja hapa Mheshimiwa Rais mstaafu Mkapa kwamba kwenye kitabu chake kuna jambo amelisema ambalo unaona nchi imeteseka. Sasa ili uweke kumbukumbu vizuri za Bunge, huwa umelisema na lenyewe, maana hicho kitabu hata sisi wengine pia tumesoma, ili kumbukumbu zikae sawa sawa, maana zisije zikakaa kwamba Mheshimiwa Rais aliyepita alisema jambo lililoumiza nchi, watu wanaumia, alafu likaachwa hivyo hewani. Kwa hiyo kwanza unaipokea taarifa hiyo ya Mheshimiwa Peter Serukamba?
Mheshimiwa Naibu Spika, naipokea.
Haya, hilo la pili sasa refusha pale kwenye ule mjadala wako.
Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Mkapa ameongea kuhusu mauaji ya Zanzibar ambako leo kuna wajane, kuna watoto na ameconfess mwenyewe. Kwa ndio kwenye kitabu chake Mheshimiwa.
Mheshimiwa Lema, kuna mambo mawili umeyazungumza. Hoja ya kuconfess manake ameandika, na kama kitu kinachoitwa confession, ndio maana huwa tunapenda maneno yatumike ya lugha moja. Kinachoitwa confession ni kitu ambacho unakubali kwamba kuna jambo fulani hivi ulishafanya. Confession ni lugha ya kisheria. Sasa wewe ukisema ameconfess, ni kana kwamba wewe unavyoyaeleza hayo mauaji ameconfess nini? Kwa sababu mimi mwenyewe kitabu nimesoma. Aidha sasa, ili tutunze muda wetu vizuri, aidha uyaondoe hayo uendelee na jambo lingine, au kama unataka kuyaweka eleza ameconfess nini, kwa sababu kitabu na mimi nimekisoma na ameelezea mauaji ya Zanzibar kwa kawaida tu kama alivyoeleza sehemu nyingine. Ameeleza kwamba yalitokea. Kwa hiyo akisema yalitokea ni kwamba ni kweli watu walikufa, sio hakuna mtu anayekataa kwamba kuna watu hawakufa.
Mheshimiwa Naibu Spika, kile kitabu cha Mheshimiwa Rais Mkapa sio fiction. Ni kitabu ambacho ameelezea maisha yake ya uongozi na utawala wake, na akasema vitu ambavyo anavikumbuka ambavyo vimetia doa maisha yake ya utawala ni pamoja na hiyo. Sasa Mheshimiwa Spika, hata ile la Mkapa ambalo ameandika mwenyewe mnataka kulidefend?
Lazima Mheshimiwa Lema uwe tayari kuelewa unachoelekezwa, usitake kupindua unachoelekezwa.
Ndio. La. Ndio.
Nimekueleza hivi, ukitumia neno confession ni kwamba anakubali jambo fulani. Sasa alichokifanya ameeleza uhalisia kwamba kifo kilitokea na yeye hafurahii. Sasa unavyosema ameconfess, ameconfess nini? Yeye ndo aliyeua ama alituma mtu kuua? Kwa hiyo huwa unaeleza vizuri jambo namna alivyosema Mheshimiwa Rais kwenye kitabu chake.
Mheshimiwa, nimekuelewa.
Usiongezee wewe ya kwako kwa sababu kile ni kitabu chake yeye.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba niazime maneno yako alafu ndio yaingie kuwa mchango wangu kwamba Mheshimiwa Mkapa amesema kama ulivyosema, alafu tuendelee. Kama tuende. Ni hayo hayo, nimeazima lugha yako kwa sababu imekaa kistaarabu na nafikiri unataka niwepo kwenye bunge mpaka mwisho. Kwa hiyo nimeazima lugha yako nisingie hatiani. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa hiyo mashaka yetu Mheshimiwa Naibu Spika kuhusu hizi pesa, najiuliza tu Mheshimiwa Waziri Mpango, toka 2016
Taarifa. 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 Huku kushoto kwako Dr. Mollel. Dr. Mollel.
Waheshimiwa Wabunge, leo tuna mambo mengi kidogo. Hii itakuwa ni taarifa ya mwisho.
Mheshimiwa, namuelewa Lema anapokuwa na wasiwasi, na vile vile yeye kama mjumbe wa kamati kuu ya Chadema alaaniwe, kwa sababu wakati nina bajeti hapa ya kama trilioni 3 ambayo baada ya ile taarifa yao waliotoa Chadema Mbowe pale Dar es Salaam, walijipanga kwenda kutafuta nje trilioni 3 kuja kufadhili mkakati wao ambao ni mchafu kwenye nchi yetu. Na nyie mnaaniwa ambao mnatengeneza mazingira ya fujo kwenye taifa hili kwa kutumia hela za mabeberu, alafu mnakuja kusema mwisho wa siku mnataka laana hatua itolewe.
Mheshimiwa Lema, malizia mchango wako.
Mheshimiwa, Mheshimiwa, kwanza ni washukuru Chama cha Mapinduzi kutochukulia Mollel. Mungu awabariki sana. Hebu imagine huyu alikuwa kwetu, alafu ukatokea muujiza yuko kwenu. Kwa mimi niwashukuru sana kwa kweli. Mungu awabariki sana. Na kama kuna wengine mmeona huku wako kama hivyo, tafadhali fanyeni kazi kwa bidii. Hebu imagine alikuwa ni mbunge wetu wa Siha, alafu nyie mkatumia mikakati yote akawa kwenu. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nikushukuru, nishukuru Chama cha Mapinduzi, nimshukuru Katibu Mkuu, nimshukuru na mwenyekiti wa Chama Taifa, na kama mkiona wengine kama hao, kwa kweli tusaidieni ili tuweze kujenga chama kizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, nachosema ni nini Mheshimiwa Naibu Spika? Mheshimiwa, namheshimu sana mimi binafsi Waziri wa Fedha Mpango. Mheshimiwa Naibu Spika, nachosema kwamba 2016 17 ndio tulipitisha sheria. Sasa 16, 17, 18, 19, 20, miaka minne baadaye ndio mnaleta azimio la kufuta deni la almost half a trillion. Sasa wasema hapa kuna dili, hapa kuna dili, na tukasema hii tabia mmeanza lini? Mheshimiwa, nyie huwa mnapeleka, mlianza kujenga Chato bila azimio, mlihamishia Dodoma hapa bila azimio, mkaenda huko siku ya Jozi bila azimio, mkaenda kwenye ndege bila azimio. Sasa hii tabia nzuri mmeanza lini?
Muda wako umeisha mheshimiwa, kengele imeshagonga.
Hii tabia nzuri mmeanza lini?
Asante sana, asante sana.